Je, ulisikiliza JamboKenya?
Murang'a ambako watu wawili walipoteza maisha yao. Huo mkutano wa naibu rais ambapo yeye alikuwa amesema ameenda kanisani, alikuwa anaenda kushiriki akiwa na viongozi wenzake, lakini tukaona fujo na vurugu zilijitokeza, jambo ambalo lilipelekea kwa watu wawili kupoteza maisha yao. Melody Sinzore, nauliza swali moja, hivi Wakenya hatujipendi?
Kwa nini?
Hatujipendi?
Mbona?
Kwa nini uende sehemu aidha kwenda kuzua vurugu, ama kama upo katika eneo hilo na umeona ndo vurugu ama kumezuka vurugu, mbona usitoke urudi nyumbani? Mbona unaambiwa kwamba watu hununuliwa, wanabebwa kwa magari, wanakwenda kuzua vurugu? Sijui kiongozi fulani akiwa mahali fulani, kuna vijana ambao wakati mwingine hununuliwa, wanakwenda kuzua vurugu. Nyie ambao huwa mnanunuliwa, mbona unakubali kununuliwa na unajua huko unakwenda kuzua vurugu?